Darajani.
Sasa bwana, leo kwenye chemchemi ya maarifa, leo kwenye chemchemi ya maarifa tunaambiwa bwana, kuku weusi, kuku weusi, sijui kama unawafahamu.
Mhm. Kwenye chemchem weusi.
Achana na kuku weusi wale ambao manyoya yao ndo meusi.
Eh,
Yaani kuna kuku weusi, achana na wale kuku ambao manyoya yao ndio meusi, ila wao ukiwatoa manyoya yale mle ndani wanakuwa kawaida, yani kama vile wengine tu.
meusi. Wanakuwa weupe eh.
Achana nao. Kuna wale kuku weusi ambao kuanzia wao wenyewe ngozi zao, nyama pamoja na nyoya zao ni nyeusi.
Du.
Inabidi uingie kwenye mtandao ukaangalia kwa Google kwa afu utajua. Sasa hawa bwana, unajua kwa nini leo nimewaleta hapa kwenye Chemchemi ya Maarifa? Nataka uongeze maarifa na ufahamu. Kuku weusi bwana wapatikanao Indonesia kule ni bei ghali kuliko kuku wenye rangi nyingine hivi, kwani mmoja anauzwa sio chini ya shilingi milioni 5.7, yani hii sawa na USD, yani dola za Kimarekani
Wale kuku weusi wale.
2500.
Au kuku weusi hao.
Kuku weusi hao tunawazungumza. Sasa kuku hao bwana wana rangi nyeusi kuanzia nje, yani manyoya yao, ngozi, miguu na kadhalika, hadi viungo vya ndani kama ulimi, mifupa, nyama, mayai yake pia ni meusi.
Mm. Du.
Yaani meusi kama speaker, meusi kama speaker au mic hii nini hii headphone
Eh bwana. Yaani mpaka ngoja. Hii inaitwa headphone eh? Yaani unasema kwa maana kwamba ukimchinja huyu kuku mweusi
eh. Ndio.
ukamwinjika kwenye maji moto kwa ajili ya kumuondoa yale manyoya.
Ndio.
Ukitoa yale manyoya basi unauona ule weusi, ngozi yake ni nyeusi.
Ndio maana yake.
Ukimpasua katikati kutoa utumbo sasa, utenganishe utumbo na nyama. Kilichomo pia yaani nyama pia ile nyeusi, si ndio?
Ndani pia ni jeusi pia.
Utumbo pia mweusi huo.
Ndio maana tukasema kuku weusi.
Du.
Sio kuku mwenye manyoya meusi, kuku mweusi.
Hapa Tanzania tuna kuku wenye manyoya meusi bwana.
Sasa hawa wanapatikana kule Indonesia. Kwa hiyo wewe inabidi uichukue na iongeze kwenye maarifa yako kwamba bana, bei yake ni milioni 5.7, sasa na dola za Kimarekani 25 kwa maana ya 2500 huku, si ndio eh?
Eh. Eh.
Sasa kama 500,000 600,000 huku ng'ombe mmoja, kwa hapa ng'ombe wangapi? Ng'ombe 10 huku mmoja.
Kwa hiyo kumbe kule kuku ana thamani kuliko ng'ombe.
Akasawa ni kuku weusi.
Si ndio hao weusi?
Sio ujue uchukue kuku wako huku umemfuga fuga umempiga rangi umemdumbukiza kwenye pipa la lami pale, alafu unampeleka Indonesia unasema unakumuuza milioni 5.
Anamtia rangi nyeusi. Eh, mtia rangi nyeusi. Paka ulimi ule, paka ulimi rangi nyeusi.
Hiyo utarudi naye kama ulivyoenda naye. Sasa bana, tunaambiwa bana, kikawaida kabisa eti kuna dogo mmoja bwana anaitwa huyu ni mtoto wa kike huyu.
Mhm.
Mtoto wa kike anaitwa Roy Van Yft wa Ottawa pale Canada. Yeye bana tunaambiwa anashikilia rekodi ya dunia ya mtoto mwenye ukakamavu zaidi akiwa na miaka 7 tu. Ana uwezo wa kubeba hadi chuma cha kilo 80.
Mhm.
Alianza mazoezi na darasa la gym akiwa na miaka 5. Sasa wakati naona hii story nikakutana na story imeandikwa kwenye ukurasa wa BBC pia.
Eh. Mhm.
Kuna dada mmoja bwana aliacha kazi. Aliacha kazi, alikuwa mfanyakazi wa benki, akaacha kazi, akaingia zake kwenda kutengeneza misuli.
Yeye alikuwa mfanyakazi. Mm. Maanake akaingia gym sasa.
Akaingia gym kutengeneza misuli. Umeona dada alivyo? Amejaa, yani ashachukua paka na kikombe, yani kwa maana ya kombe.
Pande la mama, pande la mama hili.
Kapata tuzo Kajaza misuli, ukimwangalia hivi kama mwanaume hivi, yani yule kukutana naye anataka kuwekea ngumi namna gani, anakubonda vizuri.
Mm. Mm. Na desturi ya vyuma hasa vinavyopigwa gym.
Kwa sababu yuko vizuri.
Utakuta mtu ana umri labda wa miaka 23 au 22, lakini ana uwezo wa kubeba kilo 40. Na gym zinatofautiana uzito. Kuna kile ambacho unakuta labda ananyanyua kwa ajili ya kukuza kifua, unakuta upande mmoja kina kilo 20, upande wa pili kina kilo 20, lakini umri wake ni miaka 20 pia. Kwa kadri siku zinavyokuwa zinakwenda, anakuwa anaongeza uzito wa kubeba.
Kabisa.
Kuna jikuta mtu ana miaka 20 anabeba kilo 80.
Ndio maana huyu dogo pia ana miaka 7 tu tayari ana uwezo wa kunyanyua chuma chenye uzito wa kilo 80. Kilo 80 unajua ni nini?
Eh,
Chukua ule mfuko wa simenti wenye kilo 50 ule.
eh.
Ehe, alafu chukua huo mfuko pia toa kilo 20 pale, alafu upandishe juu, afu dogo mwenye miaka 7 tu Anaweza kunyanyua. Alafu ni wa kike ujue pia.
Unamwekea begani anatembea nao.
Anapiga nao yani kama kawaida anatembea nao. Wewe sijui kama unaweza kunyanyua kitu cha kilo 80.
Wewe unanionaje?
Sijui.
Wewe unanionaje hapa?
Yaani tu humu ndani umevaa sweta, sijui kama unaweza kunyanyua.
Ngoja kwanza. Wewe unanionaje hapa kwani?
Na kuona umevaa sweta.
Si sweta hili.
Yaani umeshindwa kuhimili.
Unajua hili?
Sasa nikujuze kule nchini Senegal. Nchini Senegal.
Senegal.
Bana, wao kikawaida kabisa tunaambiwa kwamba Senegal ndio nchi pekee barani Afrika kuwa na sanamu lenye ukubwa wa mita 52 likiwa limewekwa kwenye mwinuko wenye urefu wa mita 100. Sawa, mwinuko wenye urefu wa mita 100. Sanamu hili linapatikana mjini Dakar nchini Senegal pale, lenye kupewa jina la African Godiabe.
African
Godiabe.
sanamu hiyo.
Lakini wazo la ujenzi wa sanamu hii bana lilitolewa na rais wa Senegal wa kipindi hicho bana, wakati huo tuseme anaitwa Abdoulaye Wade mwaka 2008. Sasa mita 52, chukua tu mita 50, mita 50 waweza cheki uwanja wa mpira.
52.
Kwa mfano uwanja wa Taifa ule, uangalie uwanja wa Taifa urefu wake, kwa sababu wengi wanaangalia mpira uwanja wa Taifa pale una zaidi ya mita kwa urefu unakuta 45, kwa upana urefu unakuwa na mita 100, 105 hivi huwa zinacheza hiyo, lakini upana huwa inacheza kwenye mita 40, 45, inategemea na viwanja vyenyewe namna ambavyo vimetengenezwa ukubwa wake.
Una mita
Kwa hiyo angalia ule upana. Sasa angalia kutoka kwenye engo ya goli ya goli moja mpaka engo ya goli la pili, ule upana wake ndio ihesabu, alafu ipe kidogo kama mita 10 nyingine kusogeza, au mita 8 au 7 kusogeza na kupata ule usawa wa mita 52 ambao mimi naizungumza. Kwa hiyo utaona kwamba ni parefu, yani kifupi ni parefu.
Kwa kweli.
Yupo ile sanamu ilivyo nilivyokuwa naitazama ni ya shapo jue, yani jinsi ambavyo ilivyo ni kwamba pale kuna yani picha ya jamaa, yani mwanaume akiwa na mwanamke, alafu yule mwanaume kamweka mtoto kwenye bega, kamshika kwa juu hivi. Kwa hiyo angalia urefu kutoka kwa mwanamke aliposimama, mguu wa mwanaume mpaka mguu wa mwisho na kwenda juu, amemweka ule mtoto begani hivi.
Kuja kwa mwanaume
Kwa hiyo ni picha moja kubwa hivi ukiangalia.
na urefu wa kutoka begani kwenda urefu mpaka wa mtoto ule. Mambo haya.
Ndio maana yake. Kwa hiyo wewe ijue hii, ichukue na iongeze kwenye maarifa yako hapa Darajani leo kupitia Chemchemi ya Maarifa.
Bwana, leo kwenye maktaba tunataka tumfahamu tu Rosa Parks.
Rosa ni nani huyo?
Parks. Nisikilize kwa makini bwana. Bwana, unaambiwa hadi kufikia mwaka 1955 watu weusi nchini Marekani walitakiwa na sheria kabisa kukaa siti ya nyuma kwenye mabasi, daladala, na kama atapata I mean, na kama atapanda akiwa siti za nyuma zimejaa na za mbele zipo tupu, si ruhusa kuketi. Nafasi hizo ni kwa ajili ya mzungu tu.
Kwa hiyo bora gari iondoke.
Yaani kama utakuta siti za mbele zimejaa, yaani sijui bora ukute za mbele zimejaa, za nyuma ziko wazi, utakaa. Ilo ukikuta za mbele zimejaa, za nyuma zimejaa pia, da, hiyo shughuli inaondoka.
Sasa ukikuta hivyo ina maana gari itaondoka. Sema ukikuta siti za mbele ziko wazi, alafu za nyuma zimejaa, uruhusiwi kukaa.
Au kae. Haya mambo. Sasa nisikilize kwa makini bwana. Siku moja jioni ya tarehe 1 Desemba mwaka 1955, mwanamama mmoja hivi shupavu sana anaitwa Rosa Parks alipanda gari ya jumuiya kuelekea nyumbani kwake wakati anatoka kazini. Nikisema gari ya jumuiya maana yake magari ya umma haya, si ndio?
Ndio maana yake.
Kwenye gari hiyo kulikuwa na siti za matabaka, yani za watu weusi na wazungu. Sasa Rosa Parks akiwa amechoka kutokana na kazi ngumu za siku nzima, aliamua kukaa siti za watu weupe. Punde mzungu akaingia kwenye gari hiyo na kumkuta Rosa ameketi. Akamwambia bwana, simama. Simama bwana. Rosa akaonyesha mgomo wazi wazi na alikataa kusimama kabisa kumpisha mzungu.
Kwamba nasimama vipi? Nasimamaje?
Naanzia wapi kusimama?
Ndio.
Sasa kulikuwa na watu weusi pale wengine ambao na walikuwa wameketi siti za wazungu. Walikuwa wawili na Rosa watatu. Wawili wale walitia agizo na kusimama, wazungu wakakaa.
Ila shughuli ikabakia kwa Rosa kwa sababu alikataa kabisa, na akasema hivi, nisikilize, akasema sidhani kama nahitaji kusimama.
Mhm.
Alafu mwanamke akakaa, yaani kama kwa sasa nasema, yaani akakaa alafu akasogeza kidogo hivi akaegemea, yaani naanzaje kusimama?
Usinitanie. Usinitanie.
Alafu akakaa, yaani kama unavyoniona mimi nimeketi hapa hivi.
Hivi ushawahi kusikia mtu anakwambia, unamwambia kitu cha msingi alafu anakwambia acha kunitania bwana.
Naanzaje kusimama? Baada ya mzozo ule kwa muda mrefu sana, dereva aliita askari na hatimaye Rosa akatiwa hatiani. Rosa baadaye alikaririwa akisema kugoma kwake kusimama si kwamba alikuwa amechoka, ila aliamua tu kugoma kutokana na mateso ya manyanyaso ya muda mrefu ya wazungu. Rosa alivunja sheria halali kabisa, sheria ya kibaguzi, na alitiwa hatiani na kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Hatua hii iliibua ghadhabu za watu wengi sana, hasa weusi na baadhi ya weupe wapenda haki, na hatimaye kupelekea mgomo wa siku 381 wa kugomea kupanda magari ya jumuiya.
Kwa hiyo bora tutoke na magari yetu tu hapa.
Si freshi freshi sisi mambo hata tembea kwa mguu.
Inakuwa nafuu zaidi.
Bwana, kwenye maktaba nimesema nikujuze hili leo.
Bana, umesikia vizuri? Nafikiri kwamba watu wanajua kwamba Marekani watu weusi wameingia kitambo sana. Kwa kama wameingia kitambo sana, kwa kuna mambo mengi, mambo ya kiubaguzi na mambo mengine kipindi hicho. So hivi juzi hapa nimepita kwenye mtandao wa BBC nikaangalia, na hata leo pia nimeiona hiyo kwamba bwana Joe Biden pia anafikiria kuweka sarafu yenye picha ya sura ya mwanamke mweusi Marekani.
Mweusi.
Yaani unajua kwa nini Rose?
Kae pale.
Ni kwa sababu nimeona pia story kuhusiana na hiyo sarafu yenye picha ya mwanamke mweusi Marekani.
Mtu
Sasa tunaona tunabadilika taratibu, tunataka kuwa wamoja, lakini tofauti na hivyo bana, inakuwa tabu vile vile pia.
African Unit.
Darajani.